Tusidanganywe na wale wasionufaika na amani yetu, wananufaika na fujo zikitokea huku. Wale ambao hawaishi Mwanza, wala shughuli zenu za maendeleo haziwahusu, wala maisha yenu hapa hayawahusu, wasikutume kufanya fujo, kwa sababu amani ya hapa wao sio wanufaika. Ndio maana Rais Magufuli aliwahi kusema anayetaka kufanya fujo aje yeye mwenyewe atangulie, asitume mtoto wa mtu. Ndio, sio mtu yuko kwenye simu, kwenye Instagram, sijui kwenye WhatsApp anasema tukutane Igoma, yeye yuko nje ya nchi, tukutane Igoma, yeye alensaji, yeye ni mzuka. Tusidanganywe. Amani, mnufaika wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe, mwananchi wa eneo husika. Mtu ambaye hayuko hapo asikwambie fanya vurugu. Utakayepata shida ni wewe uliyeko pale. Yeye kule ataendelea kunywa juisi, anakunywa kahawa, anakunywa na kimoja cha moto, kimoja cha baridi. Wewe hapo umeshavuruga amani yako, upo kwenye shida. Mheshimiwa Mawaziri, nimeona nilisisitiza hili kwa sababu nilimsikiliza mwanaharakati mmoja anasema eti hatutaki maridhiano. Wewe mwanaharakati, hata Utanzania hapa haupo, hata hapa hauishi na ndugu zako hawaishi hapo, unasema hutaki maridhiano. Kwani wewe tunaridhiana nawe kuhusu nini? Hata ungetaka wewe tunaridhiana nawe kuhusu nini? Tuna maridhiano gani na wewe wakati haupo hata hapo, wala maisha yetu hayakuhusu wewe? Unataka wewe yanakuhusu nini haya? Lazima haya tuyajue. Na mimi wale wanaharakati, kwa sababu ilipokatwa mirija yao, ilivyokatwa mirija yao na rais wetu wakati ule John Magufuli, wakaanzisha vita ya kumtukana kila wakati, na alipofariki wakafanya mpaka sherehe. Kiubinadamu na kiutanzania na kiutu wetu, kwamba baba yetu ametangulia mbele za haki, wao wakafanya sherehe. Mimi hilo siwezi kuwa na heshima nao. Sasa leo hii msidhani wanakosoa kosoa hivi ndo wameanza. Wameanza tangu mirija yao ilivyokatwa. Alivyokuja Samia wakadhani ni mteremko, sasa wataenda kuanza kudandia dandia na kufanya kazi zao zile za kinyonyaji walizokuwa wanafanya na za ukibaraka. Wakasahau kwamba CCM ni ile ile na makali yake ni yale yale. Chama kinacholinda rasilimali za nchi hii, serikali inayolinda na kuhangaikia matatizo ya Watanzania. Wakaanzisha tena vita ya matusi, wakaanzisha na kazi za ukibaraka hizi za kununuliwa, wamepewa fedha ili wavuruge nchi yetu. Ndio dogo tolemvwa mwenekelemvwa onkamejini ile kamelilo lekajua geme.